CCM wamefanya mkutano wao wa kisiasa mkubwa sana katika jiji la Dodoma. Show off ya ule mkutano ni hatari sana. Yaani CCM wamekusanya wasanii wote, wahamasishaji wote, yaani kila mwenye nguvu katika nchi hii ni mali ya CCM. Hiyo show off ni kubwa sana. Unakumbuka hawa watu wenye nguvu wana ushawishi mkubwa sana kwa raia wa kawaida. Unavyokuwa na Diamond, sijui Alikiba, sijui Harmonize, sijui akina Mwijaku, yaani chawa wote unaowajua wewe wakubwa katika nchi hii walikuwa Dodoma. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua, hawa watu ambao wanaendorse CCM kama hawajalipwa, basi wana ile hofu kwamba CCM ndio rais CCM ndio mtawala wetu, nisipomfuata maisha yangu yataendaje? Hivyo viwe katika kichwa chako. Aidha huyu mtu anakuwa na hofu maisha yangu hayawezi kwenda pasipo kuitii CCM, aidha amelipwa direct. Okay, tutoke huko. Lakini nilikuwa nataka nikupe brief kwamba the power ni kubwa sana. Kwa kifupi, hii nchi sasa hivi ina chama kimoja, vyama vingine vyote vimekufa, ni geresha, which is sio mbaya. Kuna wengine watalaumu, lakini nataka tutoe mfano, tuishi kwa mifano iliyo hai. Hao wanaobadilisha vyama kila siku, majirani zetu Kenya, kwa sababu ukiongea na Mkenya atakwambia shida yenu nie ni CCM tu imekalia pale. Sisi tuna democracy, tunabadilisha chama kila siku. Mnabadilisha chama kila siku, lakini hakuna chama kinachowapa ugali mezani. Mnaongea nini? Nachotaka kuzungumza ni nini, ndugu zangu? Shida ya Tanzania kuendelea sio CCM wala sio Chadema wala sio ACT wala chama chochote cha siasa, ni mfumo wa kiuongozi tulionao ambao wazi kabisa haumjali raia wa Tanzania, wazi kabisa. Nitatoa mfano ulio hai. Mfumo wetu wa kiuongozi tumeandikiwa na Magharibi, na iko wazi. Ili ujue kwamba tuko chini ya Magharibi, ni lazima safari zisizo na maana za marais wetu au za viongozi wetu wa kisiasa ziko wazi. Na kizuri zaidi, Tundu Lissu ametupa siri kwamba safari zao kumbe huwa wanaitwa kwenda kusikiliza oda za wale ambao ndo wanaotutawala sisi. Tundu Lissu kaweka wazi, na hiyo ilikuwa inajulikana tangia zamani. Hata kipindi cha Magufuli alikuwa ameweka wazi kwamba wewe unaitwa. Kuna kitu kinaitwa, kuna vitu viwili wa Tanzania napenda mwe mnapoteza muda kuvijifunza. Kuna kitu kinaitwa world order na geopolitics. Ukijifunza hivi vitu viwili, huwezi kugombana na Samia, hauwezi kugombana na rais wako hata kidogo. Utagombana na ule mfumo ambao rais wako anautumia katika kukuhudumia wewe. World order ni ile misingi ya kiutawala unayopewa na Magharibi katika kuiendesha nchi yako. Hiyo ndio world order, kwamba hivi usifanye, hivi fanya. Na siku zote inakuwaga sio kwa faida yako wewe, ni kwa faida ya wao. Sasa dunia imesha katika hichi kitu kinaitwa world order. Magharibi ameshapoteza power ya kuitawala dunia, iko wazi. Juzi tu majirani zetu Kenya nao wameenda United Arab Emirates kuomba mikopo. Inakupa picha kwamba sasa hivi huhitaji World Bank ili uendeshe mambo yako. Hiyo imeisha. Ni wewe mtu kujitambua tu kwamba sasa hivi natakiwa nisimamie maslahi ya raia wangu. Ni kitu gani nataka kusema? Mfumo wa kiuongozi hapa nchini kwetu unampa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mamlaka ya kimungu. Maana yake nini? Jambo lolote ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano atakufanyia wewe, liwe baya, liwe zuri, huna mahali pa kuquestion, huna mahali pa kuuliza, na yeye hana mahali pa ku be responsible. He or she is not accountable for what he has done to the country. Ni sawasawa na mamlaka ya Mungu aliyewatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka nchi ya Kanaani. Kule njiani wana wa Israeli wakaacha kumtii Mungu alivyokuwa anataka. Mungu akawaua wote na akasubiria kizazi cha wale wazazi waliotoka Misri kikue, akakiingiza nchi ya ahadi. Hakuna aliyemshtaki Mungu. Mungu angekuwa anaonekana na hisi ndo angeshtakiwa katika hiyo mnaitaga sijui haki za binadamu, kwamba ni bora angewaacha wana wa Israeli kule Misri waendelee kuishi kitumwa kuliko kuwatoa kule Misri na kwenda kuwaua jangwani. Ni kitu gani nataka kusema? Hii power ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo yapashwa kupunguzwa. Ndugu zanguni, vyombo vya habari vya magharibi vinapenda kuwajaza akili zenu kwamba Xi Jinping ni dikteta, Putin ni dikteta. Nataka nikwambie madikteta ni wale wa magharibi. Hamnaga muda wa kujifunza tu miundo ya kiutawala ya hizi nchi ambazo zinaiharibu Marekani leo hii. Putin hana maximum power kama mnavyojuaga. Urusi na mafederation ambayo ndio wanakaa wanaamua mambo yao. Zile federation zina power Yaani ndio zinasimamia maendeleo ya zile sehemu zao. Putin yuko pale kama head of state wa kuexecute mambo ya national level. Railway system ya nchi haiko vizuri. Yaani kuna vitu ambavyo ni vya kitaifa na kuna vile vitu ni vya kifederation. Ni kitu gani nataka kusema ndugu wangu wa Tanzania, mnielewe. Huu mfumo wetu wa kiuongozi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachagua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ambaye anakwenda kutimiza matakwa yake yeye na sio matakwa ya wananchi wa mikoa husika au wilaya husika. We need to change it. Ndugu zanguni, huu mfumo ndio unaua taifa letu la Tanzania lililobarikiwa kuliko yote ya ukanda wetu. Unapokuwa na bandari, hiyo ni silaha kubwa sana. Achilia madini Mungu aliyotupa, lakini mfumo wetu wa kiuongozi, rasilimali na yote mazuri ya nchi hii yako kwa wachache. Ni wachache wanagawana haya mazuri ya nchi yetu. Alafu kazi ya media ni kuspin everything is okay, ni kukujaza wewe kwamba kila kitu kinakwenda kiko shwari. Watanzania, tatizo sio CCM, tatizo ni mfumo wa kiuongozi. Tunahitaji tubadilishe. Sizungumzii katiba. Wakenya wameandika katiba, inawasaidia nini? Wachana na katiba, turekebishe tu hapa kwa hii maximum power ya mkuu wa nchi kuamua mambo ambayo kwa utashi wake yeye na ile system ambayo inamcontrol. Unajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au marais wa Sub-Saharan Africa akiongea, najua hapa ameongea yeye, hapa ameongea kutoka kwa the masters. Ndio maana mimi siwezi kufungua mdomo wangu kumsema vibaya Samia au kumsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu najua akiongea ni yeye, najua akiongea sio yeye. Zile zama za kuogopa kufanya maamuzi kwa faida yetu tukiogopa magharibi zimeisha, ndugu zanguni. We are on the multipolar world order. You can go east, central and get the loan and do what you want for your citizen. Mimi najua uongozi wa Magufuli uliotoka ulikuwa unataka kutengenezea ule uhuru wa kufaidi alichotubarikia Mungu. Uongozi wetu wa sasa ulirudi magharibi quick fast mpaka na kuomba msamaha. Ndio maana ukaona sasa magharibi wanatusifia katika level ambayo ni unspeakable. Remember, magharibi wakiwa wana speak positive about you, they are sucking you. CCM wamekaa mkutano wao, wamesema 100% mama agombee urais kwa tiketi ya CCM. CCM ni uchaguzi gani unafanyikaga mtu anapata 100%? Hata darasani ukifanya mtihani, kama kuna mwalimu anakupa 100 chini ya 100, huyo sio mwalimu professional. 100 chini ya 100 jamani. CCM tunajua mna mpasuko wenu. Kuna wanaolilia maslahi ya nchi ndani ya CCM na kuna wanaolilia maslahi ya Western. Mnataka kuniambia CCM wote mmempitisha Samia kweli? Really? Hajapata hata 65%, amepata 100. Anyway, mimi naongea na Watanzania. Watanzania, hii nchi ni ya kwetu. CCM ndio viongozi. CCM is consolidating power kama CCP. Shida sio CCM, narudi pale pale. Shida tubadilishe mfumo ambao CCM anatumia katika kulitumikia hili taifa. Wasiwasi wangu, CCM inakwenda kuwekwa kwenye mifuko ya makapitalisti. CCM ikishaingia kwenye mifuko ya kina capitalist, tutakwenda njia ile ile wa Kenya waliopitia. Unajua Kenya imejengwa na capitalist. Capitalist wamemaliza kufanya walichokifanya, wamefunga vitu vyao, wameondoka. Manake Kenya haikujengwa katika misingi yao. Manake hata capitalist wakiondoka, they will not shake. The capitalists are no good for a country. Tunaanza kwa Marekani wenyewe, kwa sababu capitalist wanapenda faida. Wameona hawawezi kupata faida ndani ya Marekani, wamefunga biashara zao, wameenda kuzifunga katika nchi ya China. China is the world manufacturing center. Ile power ya China kuwa manufacturing center waliwezeshwa na Marekani. Lakini wale capitalist waliotoka magharibi wakaenda mashariki wa kina China, walivyofika kule walikuta msaafu wa Mr. CCP kwamba unachotaka kuwekeza hapa, fundisha watoto wangu 100%. You want my market, you want my people, teach my people what you want to do here in my country. Mwisho wa siku masimu hamna, kila product zinazalishwa katika level ya, unajua inakuwaje? Imagine umeenda kufunga kiwanda cha simu pale, umefundisha Wachina, umeenda kufunga kiwanda cha simu inaitwa iPhone, lakini tayari ushawapa ile teknolojia wa China. Wanachokifanya nini? Wanageuka hapo nyuma, wanatengeneza simu ya iPhone, wanaandika Xing Shang Sheng phone, lakini it's iPhone. Ni kitu gani nataka kusema? Wachina wameiua magharibi baada ya kupata ujuzi kwamba hata leo hii magharibi wakiondoa yale mabrandi yao wakarudisha nyumbani, bado hawawezi kuuza kwa sababu the cheap better product zinatoka kwa Wachina. Hakuna kitu Mchina azalishi.
America, UK, Germany, European Union kufa. Hizi nchi nazokutajia zilikuwa kwenye mifuko ya macapitalist, the very dangerous people. Ni kitu gani nataka kusema? CCM kwa sababu currently wako kwenye mifuko ya macapitalist ambao wana spin habari kwamba mama is good, mama is unquestionable. It's very dangerous. Ni hatari. Tunatakiwa tupunguze hii power alionayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakuu wa mikoa wawe wanachaguliwa ndani ya mikoa husika, wapambanie maendeleo ya mikoa yao. Rais yuko pale kusimamia masuala ya nchi. Nitakupa mfano mzuri namna gani nchi yetu haiendelee. Unamchukua labda sijui mfanyakazi sijui wa ITV ndio mnakupendaga kwenda kuchukua sijui au TBC, unampa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, unampeleka mkoa fulani, anafika pale anaanza kusimamia yale uliyomtuma wewe rais, hajali maumivu na mateso ya wale raia. Na wewe kama rais unaona kabisa huyu bwana niliyemtuma pale anasimamia nililomtuma, lakini kelele zimekuwa nyingi kwa wale raia wanaumia. Unajua anachokifanyaga rais? Anamtoa Dar es Salaam huyu mkuu wa mkoa, anampeleka Mwanza, wa Mwanza anamrudisha Dar es Salaam. Hivyo ndivyo magharibi wanavyohudumiaga raia wao. Nitakupa mfano ulio hai. Ukitaka kuwa kiongozi wa NATO au European Union, hakikisha una rekodi mbaya ya kuwahudumia raia wako. Manake nini? Unavyokuwa kiongozi labda kwa mfano Macron au Olaf Scholz au Ursula huyu ambaye rais wa Umoja wa Ulaya, kaangalie rekodi zake katika kuwahudumia wananchi wa nchi yake ni mbaya. Kwa nini zinakuwa mbaya? Kwa sababu unakuwa unatimiza matakwa ya macapitalist ndani ya nchi yako. Kwa hiyo raia wanalia, alafu unakuwa na una low rate of approve katika nchi yako, ndio unapashwa kwenda kuchaguliwa kuwa kiongozi wa NATO au kiongozi wa European Union. Hakuna kiongozi wa NATO au kiongozi wa Umoja wa Ulaya ambaye historia yake ya kiuongozi ndani ya nchi yake ilikuwa nzuri. Nakupa picha gani Mtanzania unielewe? Hatuhitaji hawa wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya katika nchi, katika mikoa yetu. Hawatupambanii sisi, wanampambania rais na ile super power anayoitumikia inajulikana wazi. Lakini unavyokwenda Mbeya, mkuu wa mkoa anakuwa amezaliwa na alikulia pale Mbeya, anajua changamoto za watu wa Mbeya. Ni rahisi huyu mkuu wa mkoa akapambania maendeleo ya watu wa Mbeya. CCM sio mbaya, mbaya ni mfumo ambao tunao, na tukitoa CCM tukisema tuiweke Chadema au ACT Wazalendo, ndio hii nchi inaharibika kabisa. Tunachotakiwa tukipambania Watanzania ni kubadilisha huu mfumo ambao rais anakuwa na maximum power of authority katika mambo yake. Huo wakuu wa wilaya, achia mkuu wa mkoa anayechaguliwa na madiwani na wabunge wa mkoa husika, wakae wamchague mkuu wa mkoa aliyezaliwa na kukulia ndani ya mkoa husika, ambaye atapigania maslahi ya watu wa mkoa husika. Toa mkuu wa wilaya, kupoteza fedha tu. Na huyu mkuu wa mkoa anakuwa na maximum power katika kusimamia maendeleo ya wananchi wake, wakati mbunge yuko busy katika masuala ya ki-national, ya kitaifa. Kazi ya mkuu wa mkoa kwa mobilize madiwani na watu wengine wa mkoa kwa swala la maendeleo. Central government haiwezi kukuletea maendeleo kila mahali. Central government ni kunyonya nyonya tu na kutumikia the masters. Mfumo wetu wa kiutawala sasa hivi uko hivyo. The Western Deep State bado hawajatuachia. Tunahitaji uhuru wa kutawala rasilimali zetu wa Tanzania. Hii wekeza wekeza hii, Rostam Aziz kashatuambia hakuna capitalist anakuja kuwekeza kulijenga taifa lako. Capitalist anakuja kuwekeza kuchuma. Hiyo siri kashatupa Rostam Aziz. It's time to write the political system ambayo itatusaidia kumiliki rasilimali zetu. Eti bandari tumeshindwa kuicontrol. Kuna video zangu nilikuwa na wakosoa Chadema. Reaction niliyopewa ni kwamba mama yako ameuza bandari, unaongea kitu gani? Angalia video za Magufuli alivyoipokea hii nchi, alivyokuwa anaipambania bandari, kwamba ni lazima bandari iwe chini yetu. Shida ni mfumo ambao tulionao ambao ni wa kubembelezana ndugu zangu. Tungekuwa na mfumo kama wa China. Wa China mtu akimisuse office anatolewa ofisini na anashtakiwa, anafilisiwa. Sasa sisi tuna ile Western political system. Ukiona mtu ameharibu ofisi, ametumwa kuja kuharibu ili apewe mwekezaji. I'm giving you this code, you don't know. Ukiona rasilimali yoyote ya serikali iko be misused, alafu unasikia bungeni kama serikali imeshindwa kuendesha mradi fulani iwekeze. Huyu anaongea hivyo, aidha ana akili ndogo ya kiusomi, ana akili ya kimagharibi ambao ni wasomi, au ametumwa na Western capitalist system kuprovoke kwamba Hebu kaseme hivi, can we get this? Tunashindwaje kuendesha mambo yetu? Tuue political system ambayo inampa rais maximum power, ambayo anaweza akafanya jambo na hawezi kuulizwa sehemu yoyote ile. Rais hawezi kujua mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mbeya, mkoa, yaani rais anajuaje nchi nzima na akapeleka viongozi kote huko wa kusimamia maendeleo ya wale watu? Ni uongo. We need to change this. Mkuu wa mkoa awe amezaliwa pale, anachaguliwa na wabunge na madiwani wa mkoa husika. Huwa hawa kina mikuu wa wilaya chezea hela. Unajua mfumo wa kiuongozi tulionao ulitengenezwa na wakoloni wetu wa zamani. Waliutengenezaje? Leo nikusaidie. Wale wakoloni baada ya kuimiliki riziki yetu yote, yani baada ya kuchukua nchi yetu na kumiliki riziki zetu, wanachokifanya wale mabwana, wanakupa uongozi wa kusimamia sehemu fulani. Let's say wananipa mimi uongozi wa kusimamia mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kuna rasilimali zao wanazinyonya. Hao ni wakoloni. Moja kwa moja lazima nitakuwa loyal kwao, kwa sababu nisipokuwa loyal kwao sintapata riziki. Ni kitu gani nataka kukuambia? Yaani as long as tayari wakoloni walikuwa wameshika riziki zetu, kwa wakikuweka mahali lazima utakuwa mwaminifu, kwa sababu utapata wapi riziki? Ndio hao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya lazima wamtii rais pasipo kututii sisi raia, kwa sababu riziki yao inatoka kwa rais. Wewe ulikuwa mwandishi wa habari tu unaunguaungua jua huko unashikashika vikamera, ukaambiwa njoo kaa hapa, utaacha kumtii rais? Tatizo sio CCM, tatizo ni mfumo wetu wa kiuongozi ndio mbaya. The maximum power ambayo rais anayo ni ya kupunguza. Baraza la wakuu wa mikoa kazi yao ni kumquestion rais kama haendi proper. Wewe unafikirigi yule Putin anaamuaga kufanya anayoyafanya? Kuna baraza la mafederation wao ndo linamweka Putin kati pale, hichi na hichi kinatakiwa kifanywe hivi na hivi. Putin anapokea maoni, anaenda kuyachakata na serikali yake, anayafanya. Ndivyo Urusi inavyoendeshwaga. Putin does not inject the maximum power kama mnavyodanganywaga na vyombo vya habari vya magharibi. Hivyo hivyo kwa Xi Jinping, wana baraza lao la CCP. Kazi ya yale mabaraza ni kumpa mwongozo bwana Xi Jinping. Xi Jinping anakaa na kabineti yake, wana execute. Ndugu zanguni, huu mfumo tulionao ambao magharibi wametuweka katika mifuko yao, tayari wanakula riziki zetu wanavyotaka. Unajua iko hivi, magharibi wanatufanya kama vile kuku. Kivipi? Kuku ukiwa unamkimbiza ili umchinje atakimbia sana na huwezi kumkamata. Basically huwezi kumkamata. Sasa unachokifanya, unamrushia punje za mchele ukiwa unamdanganya, kisha ingia bandani tu, unafunga banda lako, unamkamata, unamchinja. Namaanisha nini? Kazi ya magharibi wanavyokutaka wewe, watakudanganya na pesa, loans hizi, sijui nini. Ukishaingia kwenye mfumo tu ni kukuchinja na huwezi kuongea jambo lolote. Tutoke kwenye hiyo system ya kufanywa kama vile kuku, kwamba tunadanganywa na mchele ili mwisho tukachinjwe. The maximum power ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo ni ya kupunguza. Hatuhitaji kubadilisha katiba. Hata mtu akiniambia leo bana tuandike katiba mpya, mi wala siwezi kuendorse. Kuna walioandika katiba lakini bado haikuwa sweet. Bado katiba inawapa Western maximum power ya kuwatafuna tafuna mali zao. We need to change the political system ambayo inampa rais maximum power, kila mahali anakuwa na power. No, kuwa mkoa asipotuhudumia vizuri, sisi raia wa mkoa wetu ndo tunamkamata yeye. Kuna mtu aliniambia tutaingia kwenye ukabila. Ukabila hauwezi kuja, ukabila ushazikwa na Nyerere. Ukabila umekufa. Hii ni 2025. Ukabila Nyerere aliupambania miaka yake 20 plus aliyokuwa rais. Tanzania hatuhitaji chama kingine cha siasa ili tupate maendeleo. Wakenya wanabadilisha vyama vya siasa kila siku na hawana maendeleo. Tunahitaji kubadilisha mfumo wa kiuongozi ambao unamlinda rais katika level ambayo ni unprecedented. Tuelimike, tusio wasomi.